Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, sallim tasliman kathira. Amma ba'd, ayuha an-nasu ibadallah, usikum bitaqwallahi azza wa jalla fa innahu qad faza almuttaqun. Ndugu zangu Waislamu, bado tuko na wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ameupokea Irbad ibn Sariya radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usia huo akasema, fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, hakika mambo yalivyo, atakayepewa umri miongoni mwenu nyinyi ayuha sahaba atakuja kuona ikhtilafu nyingi. Lakini akatoa ufumbuzi wa ikhtilafu hizo. Hakusema kila mtu afuate analoliona ni sawabu, bali akawapa ufumbuzi wa matatizo. Fa alaikum bisunnati, shikamaneni na mwenendo wangu mimi na mafunzo yangu mimi, wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin, na sunna na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu. Tamassaku biha wa addu alaiha bin nawajidh, shikamaneni na mafunzo hayo na mwenendo huo, na kadhalika ungateni kwa meno yenu ya magego, kwa maana ni kinaya kuyashikilia mafunzo hayo, msitetereke kwa maneno ya watu watakaokuja kuzua baada ya hapo, kama alivyosema wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na tahadharini na yenye kuzushwa katika mambo, fa inna kulla bid'atin dalala, kwa sababu kila uzushi ni upotevu. Albid'atu ayuha nnas kama arafaha al-Imam ash-Shatibi rahimahullahu ta'ala fi al-i'tisam, uzushi kama alivyoarifisha al-Imam ash-Shatibi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake al-I'tisam, anasema rahimahullahu ta'ala, albid'atu ibaratun an tariqatin fi ad-din mukhtara'a, kwamba bid'a uzushi ni maelezo an tariqatin fi ad-din, ya njia katika dini, mukhtaraa, iliyovumbuliwa iliyozuliwa, tudahi sharia, lakini ukiitazama inafanana sheria ya Uislamu. Yuksadu bisuluki alaiha, hukusudiwa kwa kuifuata njia hiyo, almubalaghatu fi ta'abbudi lillahi subhanahu, kufikia ukomo katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana kwamba ukizitazama bid'a na khurafat walizoziweka watu wa bid'a katika dini ya Allah jalla wa ala, kwa mtu ambaye hajui sheria, hana misingi ya sunna, anaweza akaona kana kwamba ni dini ya Allah jalla wa ala kwa vazi lilizozivalishwa hiyo bid'a, lakini uhakika wake hasa ni uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wasia huu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitahadharisha juu ya uzushi na kushikamana na mafunzo yake. Na miongoni mwa bid'a ayuha nnas ni yale waliozusha wazushi kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, huu ni uzushi ambao umeenea katika dunia na kila kukicha unazidi kuongezeka, na sisi hatutakii kuchoka kueleza jambo hili na kulikemea kwa Waislamu, kwa sababu ndiyo dini ya Allah jalla wa ala, na Allah subhanahu wa ta'ala ametuchagua kuwa ni umma bora kwa sababu ya al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, kuamrisha mema na kukataza maovu. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Hiyo ndio sababu ya sisi kuwa ni umma bora. Lau kama tutanyamazia mazushi katika dini ya Allah jalla wa ala aliyakemea Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka sisi tusubiria adhabu na ghadab kutoka kwa Allah jalla wa ala. Ndugu zangu Waislamu, uzushi huu umetangaa na huu ndio msimu wake. Utawaona watu wakijiandaa kwa ajili ya hili, wakitoa fedha na mali zao katika kupamba miji, kupamba masajid, kupamba mabarabara kwa ajili ya uzushi huu wanaoandalia mazingira yake, ambao umo katika mwezi huu, mwezi Rabiul Awwal aliyozaliwa ndani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huo ni uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye alikuwa ni ahaqu biha, alikuwa ni wa haki zaidi kuliko hawa kusherehekea mazazi yake sallallahu alaihi wasallam. Wala haikunukuliwa kutoka kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao walikuwa na haki zaidi ya kuyatekeleza haya ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa sababu wao walielewa zaidi mafunzo ya Mtume alayhi salatu wassalam, bali ndio waliopokea wahi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shahadu tanzila, walishuhudia uteremsho. Hakuna aya utakayosoma isipokuwa wanaijua wao, hakuna hadithi utakayosoma isipokuwa ipitie kwao. Na wewe huwezi kuwa alim isipokuwa ilmu yako lazima iende mpaka kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka walikuwa na haki ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hawakulifanya hilo. Wala tabi'un, wala tabi'un, wanafunzi wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakulifanya hilo. Wala atba'u tabi'in, wala wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala a'immatul huda kalimami Abi Hanifa wa Malik wa Shafi'i wa Ahmada, wote hawa hakuna aliyesherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni nani aliyekupa ruhusa wewe katika dini ya Allah jalla wa ala kusherehekea? Kwa sababu wewe wampenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko hawa kurama tuliowataja? Aljawabu la. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yeyote atakayezusha katika jambo letu hili la dini ya Uislamu jambo ambalo halimo, hilo ni lenye kurejeshwa. Sasa kuna baadhi ya maduat wakizungumza, baadhi ya mashaikh wanaotetea alihtifalu bimaulidi nabi sallallahu alaihi wasallam, wakisema je, ma huwa minhu, je lililomo hilo halirejeshwi? Sasa wewe ushaambiwa man ahdatha fi amrina hadha, mwenye kuzua katika jambo letu hili ma laisa minhu. Sasa litakuwaje limo wakati lishazushwa? Hilo ni jambo haliwezekani. Huko ni kuchezea akili za awamu nas, Waislamu kuwalaghai katika dini yao, na sisi nabii tusimame kidete katika kuyakemea haya. Ndugu zangu Waislamu, Al-Hafidh Ibn Al-Hajj rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Madkhal, aliyefariki mwaka 737, anasema wa min jumlati ma ahdathuhu min albid'i, na miongoni mwa jumla ya yale ambayo wameyazua baadhi ya Waislamu, ma'atiqadihim, pamoja na kuitakidi kwao, anna dhalika min akbari alibadat, kwamba jambo hilo ni katika ibada zilizokuwa kubwa, wa idhari sha'airi, na kudhihirisha nembo za Uislamu, ma yafalunahu fi shahri Rabi'in al-awwal, ni yale wanayoyafanya baadhi ya Waislamu wazushi katika dini ya Allah jalla wa ala katika mwezi huu wa Rabi'un al-awwal, min al-maulid, katika kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fihi min al-muharramat wal munkarat, kuna ndani yake mambo ambayo yamezushwa, mambo ya haramu na mambo ya munkarat, mambo maovu, ma la yuhswa, kwa idadi isiyohesabika. Ukiyatazama wale wanaosherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mambo yake, mambo ya muharramat na munkarat. Wanaume wakacheza ngoma, wakakata viuno mbele za watu, hawana tahaya. Shetani akawachezea wao, haoni hata haya, naona kwamba ni dini. Hivi kweli Abu Bakar radhiallahu anhu, Umar, Uthman, Ali na wengine katika wanaume wa kisahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wangewaona watu kama hawa namna wanaoichezea dini ya Allah jalla wa ala, wangelikubali hili? Bila shaka wasingelikubali. Na hii ndio tatizo la bid'a, mpaka baadhi ya mashekhe katika wao wakisimama wanaanza kukemea, jamani, tumezidi, vijana punguzeni. Hawawezi kupunguza, watazidisha, kwa sababu jambo lolote lenye kuzushwa halina mipaka. Kila linavyokwenda linapanuliwa wigo wake. Huyu atakuja na hili, yule atakuja na hili. Haya ndio maneno wanachuoni tokea zamani wameyasema. Al-Imam Shatibi rahimahullah ta'ala katika Al-I'tisam anasema, fa inna ziyadata amrin, hakika kuzidisha jambo lolote katika dini, lam yathbit min ash-shar'i ziyadatuhu, jambo ambalo halikuthibiti katika sheria ziada yake, wala dalla alayhi dalilun khasu wala am, na ikawa haikujulisha juu yake dalili ya kuhusisha jambo hilo wala ya kulienea jambo hilo, fahuwa bid'atun, hilo jambo ni uzushi. Kisha akasema wa min jumlatiha, na miongoni mwa uzushi huo, ma ahdathuhu min alijtimai fi waqti wiladatihi sallallahu alaihi wasallam, ni yale ambayo wameazua katika kukusanyika wakati wa kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajaala dhalika ibadatan, na akalifanya mwenye kuzua jambo hilo kama ni ibada, lam yati biha ash-shar', jambo ambalo halikuja juu yake sheria, fahuwa dakhilun fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, jambo hilo la ihtifalu bi maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam inaingia katika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu, yani kila uzushi ni upotevu.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ukiwaambia maneno haya wanakwambia, lakini kwani kuna ubaya gani? Kwani kuna ubaya gani sisi tukisoma Qur'ani tukawalisha watu, tukawaalika watu, mbona nyinyi mwafanya kadha wa kadha wa kadha? Kwani kuna ubaya gani? Si Allah ameamrisha kusoma Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Wakachukua aya za kuungaunga. Kwani hizo hawakuzijua masahaba? Hakuzijua Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye zimeshuka kwake? Je, nakupeni challenge, atahaddakum ayyukum ahlul bid'ah, ninakupeni challenge enyi watu wazushi wanaozua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jibuni swali hili, adhana na iqama ni jambo la kheri au si jambo la kheri? Nyie nendeni mkaulize swali hilo, bila shaka ni jambo la kheri. Je, kuadhini na kukimu siku ya Eid yafaa au haifai? Dunia nzima itakwambia haifai, kuanzia yule anayesherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na yule asiyesherehekea. Mbona hatuoni hadithi wala aya inayokataza hilo? Kwani adhana ina ubaya gani na iqama siku ya Eid? Au kuadhini kwa ajili ya swala ya jeneza, mtu akaamua kuadhini kwa sababu kuna ndani yake kuwakusanya Waislamu na kuelezea kwamba jamani, muda wa swala ya Eid umefika, kusanyikeni. Mbona hatuadhini wala kukimu? Nipe dalili ya kukataza hilo, iko wapi? Hutoipata. Ni kwa nini huadhini? Ni kwa sababu halijaja juu yake mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, linaingia katika makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Kwa sababu adhana ni jambo la kheri. Mimi huenda nikaadhini na mimi pengine nikaamua mwaka kesho katika msikiti wangu nikaamua kuadhini na kukimu. Ukija mimi nakwambia si Mtume sallallahu alaihi wasallam asema almuadhinuna atwalu nasi anaqa yawm alqiyama, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, waadhini watakuwa na shingo ndefu siku ya kiyama kuliko watu wote kwa sababu ya uzuri wao. Kwani kuna makatazo gani? Kuna ubaya gani katika adhana? Kwani sina wakusanya Waislamu? Ndio hoja mlizokuwa nazo katika ihtifalu maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inatakiwa watu wakome katika jambo hili na wafahamu kwamba si dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali huo ni uzushi. Wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nnar. Namalizia hutuba hii kwa maneno ya Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, Imamu Dari al-Hijra, aliposema man ibtadaa fil islami bid'atan, yeyote atakayezua katika Uislamu uzushi wowote, yaraha hasanatan, anauona kuwa ni mzuri, faqad zaama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khana risala, huyu atakuwa amedai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika kufikisha ujumbe. Kuna mambo aliyaacha akatuachia sisi majali ya kuongeza katika dini ya Allah jalla wa ala. Lianna Allah yaqul, kwa sababu Allah anasema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Allah shaitimiza dini yake yote tokea zama za uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fama lam yakun yawma idhin dinan, jambo lolote ambalo halikuwa dini kipindi hicho cha uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, fala yakunu alyawma dinan, jambo hilo haliwezi kuwa dini leo. Hii ni qaida mutarida mbele za Ahlusunnati wal Jamaa katika Uislamu aliyoituwekea sisi al-Imamu Malik rahimahullahu ta'ala. Nani asimfahamu al-Imamu Malik rahimahullahu ta'ala? Fa intahu khairan lakum, komeni, hiyo ndio khairi kwenu nyinyi. Ikiwa mtakoma na jambo hilo, hiyo ni khairi kwenu nyinyi, na hiyo ndiyo dini ya Uislamu iliyo sahihi. Watu waubakishe Uislamu katika usafi wake kama alivyotuachia mafunzo hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na si sawa kwa baadhi ya watu wanaofanya tamyii na mulawanun katika dini ya Allah jalla wa ala, ikiwa wakikaa wanaulizwa wasemaje kuhusu maulidi, tushawajibu baadhi ya watu wenye shakli kana kwamba ni Ahlusunnah wal Jamaa. Aulizwa kuhusu maulidi akwambia, kwani nani asiyekubali maulidi? Maulidi ni mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asiyekubali maulidi huyo ni kafir. Hiyo ni talbis iblis, ayuha almuslim, ambayo unawaghuri Waislamu nayo. Waonaje mtu akachukua maneno hayo alafu akaenda kujitamba nayo? Juzi hapa nimemsikia kijana mmoja katika watu arbabul maulid akizungumza maneno hayo kwamba wale washaanza kuelewa. Kuna shekhe wao mmoja asema hivyo, asema maulidi asikubali ni kafiri, kwa sababu ya talbisi za yule shekhe anazozifanya na kuwadanganya Waislamu na kuwalaghai, akaufanya Uislamu wote ni ikhtilafu. Kila masala anauliza kuna ikhtilafu, kwani kila ikhtilafu ni yenye kuzingatiwa? Intabih, inatakiwa tanabah na muogope Allah jalla wa ala. Hii dini si jambo la kuchezea.
Kwa sababu ni mirathi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni amana kutoka kwa Allah jalla wa ala. Inatakiwa watu tuisimamie kisawasawa mpaka tufe juu ya jambo hili tukiwa tumesalimika mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Ima moja tumekufa vitandani mwetu au tumekufa kwa kuuawa kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah jalla wa ala. Inatakiwa tuwe hivyo ayuhannas, tuwe na ghera ya Uislamu, na kila atakayeleta batil basi tusimame kidete katika kumkemea. Lillahi rabbil alamin, wallahu ma'ana wa yansuruna, alhaqqu mansurun, haki ni kunusuriwa, wa mumtahanun fala ta'jab, fahadhihi sunnatu rahman. Na kuhusu mitihani mbalimbali usishangae ayuha almuslim, hiyo ndiyo sunna na mwenendo wa Allah jalla wa ala tokea waliosimamia manabii wa Allah jalla wa ala mwanzo mpaka watakaorithi mirathi ya mitume wa Allah jalla wa ala. Watapata misukosuko na mabalaa mbalimbali katika dini yao, lakini wasirudi nyuma katika kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya alqila walqal. Nas'alu Allah bimannihi wa karamihi an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ansur dinaka wa kitabak wa sunnata nabiyyika wa ibadaka almu'minin. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ashfi mardana wa marda almuslimin warham mautana wa mauta almuslimin. Allahumma man arada bina su'an fa ashghilhu fi nafsihi waj'al kaydahu fi nahrihi ya rabbal alamin, waj'al tadbirahu fi tadmirihi ya sami'a ad-du'a. Allahumma man arada bina su'an fa ashghilhu fi nafsihi waj'al kaydahu fi nahrihi ya sami'a ad-du'a. Allahumma ansurna an aduwika wa aduwina ya rabbal alamin, waghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka al-jannata ma qarraba ilayha min qawli wa amal, wa na'udhu bika minan nar ma qarraba ilayha min qawli wa amal. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.